Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje mito ya baraka.
Kutupatia sheria.
모든 인간을 죄인을 만들기 위해서 주셨다 그랬습니다.
Imeandikwa hivi, Mungu anataka kutengeneza wanadamu wote wawe wenye dhambi kupitia kazi ya sheria.
법이 있어야 죄가 죄로 드러난단 말입니다.
Kupitia sheria watu wanaweza kutambua uovu na dhambi.
그래서 우리 모든 인간의 죄를 드러내려고 율법을 주신 겁니다.
Ili dhambi za watu wote zifunulike, Mungu aliruhusu torati na sheria kwetu.
그래서 율법은 거울과 같은 겁니다. 거울.
Basi hiyo sheria inafanana kama kioo ya kuangalia uso.
거울 앞에 딱 서면 내 더러운 게 드러나잖아요.
Ukiangalia hiyo kioo unaweza kutambua uchafu wa uso wako.
자, 그럼 이제 율법이라는 건 우리 인간에게 있는 죄를 드러내주는 겁니다.
Hiyo torati na sheria ndiyo kioo cha kuonesha, kufunulia dhambi na uovu wetu wa maisha.
자, 그리고 율법은 또 뭐라고 말하냐면
Na tena sheria inasema nini?
죄의 삯은 사망이라고 말합니다.
Sheria inasema mshahara ya dhambi ni mauti.
죄가 있으면 반드시 멸망당한다.
Ukiwa na dhambi unahitaji kupata uharibifu, mauti.
그리고 죄의 값은 사망을 지불해야 죄가 씻어진다.
Basi ukiwa na dhambi unahitaji kulipa mshahara yake na mauti yako.
자, 그래서 하나님은 율법을 주심으로
Basi kupitia kutupatia sheria na torati,
죄의 삯이 사망이라는 걸 말씀하시고 우리 모든 인간이 사망을 당할 수밖에 없다고 말씀하셨습니다.
basi Mungu alieleza kupitia sheria, mshahara ya dhambi yako ni mauti yako. Basi amefunga sisi sote chini ya mauti.
자, 그리고 예수님을 이 땅에 보내셨습니다.
Hatimaye alituma Yesu Kristo katika ulimwengu huu.
그리고 예수님도 율법 아래서 태어나게 하셨습니다.
Yesu Mungu alifanya azaliwe chini ya sheria.
자, 여기 놀라운 것은 뭐라고 말하냐면
Hapa kuna kitu cha ajabu sana.
예수님은 우리의 죄를 속량하셨습니다.
Yesu alikomboa dhambi zetu.
자, 여러분, 우리가 받아야 할 죄의 삯을 예수님이 대신 받으셨다는 겁니다.
Basi kama unavyojua, Yesu amelipa mshahara ya dhambi ambalo tunalohitaji kulipa sisi wenyewe na mauti yetu, amelipa na mauti yake.
자, 하나님은 예수님을 십자가에 못 박으심으로 우리 죄값을 대신 갚으셨습니다.
Mungu aliposulubisha Yesu katika msalabani, amepata hiyo shida ya dhambi Yesu alizolipia kwa ajili ya sisi sote.
다시 말해 예수님은 우리의 죄의 값이 되셨단 말이에요.
Yaani Yesu amekuwa mshahara ya dhambi zetu, yaani toleo kwa ajili ya hiyo sadaka ya dhambi zetu.
자, 여러분, 제 넥타이가 있습니다.
Na kuna hapa tai yangu,
이게 100불짜리입니다. 100불.
tuseme kama hii ni dola ya 200,000, tuseme kama hii 200,000, ingawa mimi mwenyewe sikununua,
내가 산 건 아닌데 내 아들이 저에게 선물을 한 겁니다.
mwana wangu alinunulia kama zawadi.
아빠 이거 100불 주고 샀습니다.
Akasema, baba, nimekununulia hiyo tai nikilipa shilingi 200,000.
아빠의 생일 선물입니다.
Hiyo ndiyo zawadi kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwako.
자, 여러분, 이게 100불이라는 것은
Kama tuseme hii ni tai, ni malipo yake ni 200,000, inamaanisha
100불을 내고 내가 이걸
Unaitwa nani? Abeli. Abeli.
자, 이 아벨리 형제가 있습니다.
Na kuna hapa kaka mmoja anaitwa Abeli.
이 아벨리 형제가 얼마짜리 같습니까?
Sasa huyo Abeli utamani wake ni shilingi ngapi? Unaonaje?
형제 얼마짜리예요?
Wewe unaonaje kama hiyo utamani wako ni kama shilingi ngapi?
대체 이 형제는 얼마짜리겠습니까?
Tuseme huyu ni kama shilingi ngapi? Kwa mfano.
자, 이게 100불짜리입니다.
Na tuseme hii tai ni kama 200,000.
자, 이거를 얻기 위해서 100불을 냈단 말이에요.
Sasa mtoto wangu amelipa shilingi 200,000 kwa ajili ya kupata hii tai.
자, 그러면 하나님이 이 아벨리 형제가 얼마짜리인지를 가르쳐 주셨단 말이에요.
Mungu ameshafunulia, ameshafundisha. Sasa utamani ya huyo kaka Abeli ni kama shilingi ngapi tayari?
자, 아벨리 형제는 죄 아래에 있었습니다.
Huyo kaka Abeli alikuwa chini ya dhambi.
그리고 이 형제는 죄 때문에 지옥에 가야 됩니다.
Na huyu kaka Abeli kwa sababu ya dhambi yake na uovu wake anastahili kuanguka uharibifu.
죄가 있으면 반드시 지옥에 갑니다.
Kwa sababu mshahara dhambi ni mauti, basi anahitaji kufa kwa ajili ya hiyo shida ya dhambi yake.
그래서 죄 아래에 있는 이 아벨리 형제를 하나님은 하나님의 것으로 가져오게 되기를 원했습니다.
Basi Mungu alipanga, nataka kukomboa huyu Abeli aliyekuwa chini ya dhambi baada ya kulipa mshahara yake ya dhambi na kitu.
그래서 아벨리 형제의 값으로 예수님을 십자가에 못 박은 겁니다.
Basi kwa ajili ya deni ya dhambi
십자가에서 여러분의 죄값은 지불됐고 여러분의 죄는 끝났습니다.
Basi kupitia Yesu Kristo malipo ya dhambi zako, deni ya dhambi zako zimelipiwa, zimeweza kutolewa kupitia Yesu Kristo kabisa.
그래서 여러분 모두를 예수님과 똑같은 하나님의 자녀로 만들었습니다.
Basi kupitia kazi ya hiyo ukombozi, Mungu aliweza kutengeza nini kama Yesu Kristo.
아멘.
Amina.
자, 그래서 이제 하나님은 여러분을 의롭다고 하십니다.
Basi Mungu alisema umehesabiwa haki.
자, 여러분, 이제 하나님이 우리를 자녀 삼은 이유는
Sababu Mungu aliyotengeza sisi sote kama wana wa Mungu
아버지의 나라를 주시려고.
kwa ajili ya kutupatia ufalme wake, yaani ufalme wa Baba.
자, 여러분, 우리가 방금 여기 4장 5절을 다시 한번 읽어보겠습니다.
Kama tulivyosoma Wagalatia mlango wa 4, tutarudi tena kusoma mstari wa 5.
제가 드린 말씀을 기억하면서 이 4장 5절을 읽어보십시오.
Tafadhali kama unaweza kusoma mstari wa 5 kama nilivyokueleza kuhusu ujumbe huu. Mstari wa 5 tasoma pamoja na sauti moja kwa Kiswahili. Tuanze. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
자, 하나님은 여러분의 죄의 값으로 예수님을 지불하시고
Sasa kwa sababu ya mshahara ya dhambi yako, Mungu ametoa Yesu Kristo msalabani.
여러분 모두를 아들을 삼으셨습니다.
Kupitia kazi ya ukombozi ametengeneza ninyi nyote muwe wana wa Mungu.
자, 그리고 왜 아들을 삼으셨냐면
Kwa nini ametengeneza ninyi nyote muwe wana wa Mungu?
아들은 아버지 모든 걸 다 유업으로 받을 자거든요.
Kwa sababu mwana wa Baba ndiye mrithi wa Baba.
하나님의 모든 걸 여러분에게 주시려고
Mungu ametengeneza wewe mwana wa Mungu kwa sababu anataka kutengeneza wewe mrithi wa kupokea vitu vyote vya baba wako.
여러분을 아들 삼으신 겁니다.
Basi ametengeneza ninyi nyote muwe wana wa Mungu.
아멘.
Amina.
자, 여러분 성경 이제 4장 7절을 읽어보겠습니다.
Hapa mstari wa 7 tasoma, kama ni hivyo wewe si mtumwa tena bali u mwana, na kama u mwana basi u mrithi wa Mungu.
아멘.
Amina.
자, 여러분 이 말씀은 하나님의 말씀입니다.
Hiyo ndio neno la Mungu.
하나님은 이제 여러분들을 예수님을 통해서 아들을 삼으셨고
Mungu ametengeneza wewe uwe mwana wa Mungu kupitia ukombozi wa Yesu Kristo.
이제 하나님의 모든 걸 다 우리에게 주셨습니다.
Basi alikupatia vitu vyote kwako kama mrithi wa kwa Baba Mungu.
이제 우리는 하나님의 모든 것이 다 우리 겁니다.
Basi vitu vyote vya juu wa Mungu, ufalme wa Mungu ndio vyetu sasa hivi.
자, 여러분 우리 그래서 성경 고린도 후서 6장 10절,
Sasa kitabu cha Waraka wa pili wa mlango wa 6 mstari wa 10.
고린도후서 6장 10절, 후서
Waraka wa Korintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 10.
다 읽어보겠습니다.
Nasoma
후서 6장 10절
Waraka wa pili wa Korintho mlango wa 6 mstari wa 10 nasema, tutasoma pamoja.
다 같이 읽어봅시다.
Umepata? Kwa Kiswahili tasoma Waraka wa pili wa Korintho mlango wa 6 mstari wa 10 na sauti moja tutasoma. Tuanze. Kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha; kama maskini, bali tukitajirisha wengi; kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Amina.
자, 여러분 여기 우린 아무것도 없는 자 같지만 모든 것을 가진 자다.
Hapa imeandikwa namna gani? Sisi tunaonekana wa maskini, lakini kwa kweli sisi ni wenye vitu vyote.
아멘.
Amina.
우린 가난한 자 같으나 모든 사람을 부유하게 하는 자다.
Sasa sisi tunaonekana sasa hakuna kitu, lakini sisi ni kweli kama sisi ni watu wa kukitajirisha, kuwatajirisha wengi.
자, 여러분 하나님의 모든 것을 다 여러분의 죄는 십자가에서 끝났습니다.
Kama dhambi zenu zote zilivyotakaswa msalabani,
그리고 하나님은 여러분에게 여러분을 의롭다고 하십니다.
basi Mungu alihesabia ninyi haki.
자, 마지막으로 성경 한 구절만 읽겠습니다.
Atasoma neno la mwisho katika Biblia,
로마서 8장 33절.
Warumi mlango wa 8 mstari 33.
로마서 8장 33절.
Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari 33. Tasoma kwa jina la Yesu. Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
아멘.
Amina.
자, 여러분, 내 아들이 아팠을 때
Mtoto wangu alipokuwa na ugonjwa,
하나님은 이건 죽을 병이 아니라 하나님의 영광을 위하고
Mungu aliniambia ugonjwa huu sio kwa ajili ya mauti bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
그 말씀을 내 마음에 들어왔을 때 하나님이 역사하셨습니다.
Neno lile ilipoingia ndani ya moyoni mwangu, pia kupita laini hii, pia kazi na nguvu ya Mungu ikaingia ndani ya maisha yangu.
우리 교회에 30살 먹은 자매가 있습니다.
Katika kanisa langu kuna dada mmoja mwenye umri yake miaka 30.
아주 자존심이 강한 자매입니다.
Huyu dada ni kama mwenye tabia kali, ingawa yeye bado hajaolewa bado.
처녀인데 교회 형제하고 선을 보면
Sasa kama angekutana sasa mvulana au mwanamume fulani kwa ajili ya ndoa,
이 자매가 다 형제를 차버립니다.
basi kila wakati anakataa, anadharau sasa wanamume.
아, 저런 사람하고 결혼 안 해.
Basi alisema, sitaki kuolewa na mtu kama mwanamume kama aina huyu.
진짜 눈이 높은 자매입니다.
Yaani kama mtazamo yake ni ya juu sana kuangalia wanadamu, wanamume.
근데 어느 날 이 자매 병원에 갔는데
Lakini siku moja huyo dada alipotembea hospitalini.
병원에서 조사를 해보니까 이 자매 자궁 안에 8cm짜리 혹이 있는 겁니다.
Sasa katika hospitalini huyu hali ya afya yake ilipokaguliwa, pakaja amepata kuna hiyo tumor kubwa kama sentimita 8 katika sehemu ya mimba yake.
이 야구공, 이 공만한, 이만한 공만한 혹이 있다는 거예요.
Na kama mpira dogo, size ya mpira dogo, kama hiyo size hii, hiyo tumor iko ndani ya hiyo mwili yake.
이건 수술을 해가지고 이 자궁을 다 드러내야 된다.
Sasa hospitali anasema kupitia upasuaji tunahitaji kutoa hiyo sehemu yote ya mimba.
잘못하다가 이게 터지면 넌 죽는다.
Basi kama hii sehemu ya tumor ikipasuka, wewe utakufa.
자, 이 자매가 엉엉 울었습니다.
Basi huyo dada akalia na machozi mengi.
난 처녀인데 결혼도 못하고 이제 내 나에게 굉장히 큰 고난이 옵니다.
Basi alifikiria, mimi bado sijaolewa bado, lakini kama nikipata hiyo upasuaji aina hii, hata sitapata mtoto tena, hiyo nitafanya je?
자궁을 드러내면 아이를 못 가지잖아요.
Na kama unavyojua hiyo sehemu ya hiyo kupata mimba ikitolewa, mwanamke hawezi kupata mimba, si ndio?
자, 근데 우리 집회를 했어요. 이런 집회.
Lakini sisi siku moja tulifanya semina ya Biblia katika kanisa letu.
근데 집회를 하는데 우리 그라시아스 합창단이 찬송을 불렀습니다.
Basi tulifanya hiyo semina kubwa katika kanisa letu, waimbaji wa Gracias Choir wamekuja, walifanya hiyo sifa kubwa.
근데 불렀던 노래는 이사야 53장을 찬송했습니다.
Walipoimba nyimbo kulikuwa na hiyo ujumbe katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 6.
그가 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었도다.
Kwa sababu ya yeye alipigwa, sisi tumepata, tumepona.
자, 찬송을 그가 채찍에 맞음으로 나음을 입었도다. 이렇게.
Kupitia kujeruhiwa yeye nimepata kupona, kama ujumbe hii.